Katika mahojiano na wafanyabiashara hao wamesema wakati mwingine bei zimekuwa zikibadilika kuanzia ngazi ya mkulima, msafirishaji, hatua ambayo imekuwa ikiwafanya na wao kubadilisha kulingana na hali halisi.
Kwanza mimi nitakukanusha kwamba kila mwezi wa Ramadhani nazo zinapanda. Nazi zinapanda kutokana na kipindi kinapokuja. Alafu nawashangaa sana watu wa Tanga, wao wanaangalia kwenye nazi tu, lakini kila kitu mwezi wa Ramadhani maharage yako juu, sukari iko juu, unga ngano uko juu, magimbi yako juu, lakini wao wanabeli kwenye nazi tu. Na kuna wakati kwenye nazi mwezi unakuwa ni wakati wa kazi kazi. Unashikana mwezi wa Ramadhani, basi nazi zinakuwa ziko rahisi sana. Nadhani ndugu mtangazaji pia kuna wakati mnakuja mwezi wa Ramadhani nazi zimejaa. Lakini kuna wakati nazi zinakuwa hamna, ndio maana zinakuwa zina tabu. Lakini hii vitu vya futari, yani miogo, magimbi haya kila Ramadhani lazima yapande.
Hatupandishi vitu sisi bei, isipokuwa ni upatikanaji wa vitu vyenyewe. Vitu vinapoingia sokoni vikiwa vingi, vinajishusha vyenyewe. Vikiwa viko kidogo, lazima vipande bei, kwa sababu wewe wataka, wewe wataka, na mwingine ataka, na mwingine ataka. Kuna watu wengine wanatoka visiwani kama Unguja, wanakuja wanataka bidhaa hizi kama hizi za ndizi. Kuna watu wengine wanakuja wanatoka Mombasa, wanataka bidhaa hizi za ndizi. Kwa hiyo lazima tunapopambana, kuna mtu anataka kizuri kwanza. Kinapokuwa kitu kizuri, lazima kitu kipande bei. Kikiwa kibaya kitashuka. Na ikiwa watu ni wengi, kuna mmoja anataka, kwa hiyo lazima kitu kipande bei kwa sisi wenyewe.
Kupanda bei ya biashara ni kufuatana na wale wakulima wanavyowauzia wale waletaji hapa mjini. Lazima na sisi tupandishe bei kutokana na mkulima anapandisha bei. Sio wafanyabiashara ndio wanapandisha bei, yaani mletaji na muuzaji huko shamba ndio wanapandisha bei.
Katibu wa ushirika wa wafanyabiashara wa soko hilo Jafari Waziri naye ameunga mkono kauli za wafanyabiashara katika mabadiliko ya bei za bidhaa yanayotokea hususan katika vipindi vya sikukuu.
Hali kutokana na mazao ambayo yanayolalamikiwa au yanayokisiwa wanapanda kutokana na upungufu wa zao lenyewe kupungua kupatikanaji kwa mashamba, mfano maharage, nazi, kunde, choroko. Kwamba kipindi cha mavuno zinakuwa chini kabisa, lakini kipindi ambacho cha mavuno watashavuna wameshawekeza kiasi cha miezi 3 au miezi 4 mbele. Sasa inakuwa mtu anataka kununua kule shambani, kutokana ananunua bei kubwa, na mpaka kija huku lazima auze kidogo na yeye apate faida, lakini sio kwa sababu mtu anapandisha kwa sababu ya Ramadhani, la la la. Ufikia Ramadhani ambayo iko na mavuno, vitu vikawa rahisi kabisa. Na wakati kubwa, kero kubwa kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni watu wanalalamikia nazi. Bwana, nazi inafikia mpaka shilingi 1000 mpaka 1200, 1500. Lakini si kwa sababu ya Ramadhani, kutokana na mapungufu ya zao lenyewe. Kama hivi sasa hivi kabla Ramadhani haijafika hivi nazi sasa shilingi 800, 900. Kwamba nazi imekuwa imepungua huko mashamba kupatikanaji wake. Lakini sasa kinyume na mlaji na watazamaji wanaona labda wafanyabiashara wanafanya hivi labda kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda wakomboe wafungaji au kwa sababu biashara kwenda la la la. Mfanya biashara yuko rahisi kabisa kutaka yeye kitu chake auze kwa bei nafuu ili apate pesa na kitu kikishe kesho ya zingine.
Uchunguzi uliofanyika katika soko hilo umebaini kuwa bado hakuja kuwa na mabadiliko yoyote ya kisoko yanayotokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani unaotarajiwa kuanza mwezi Mei mwaka huu. Nikiripoti kutoka soko la Ngamiani jijini Tanga, Hadija Bagasha, Tanga TV.